Yaani kuna wakati mwingine huwa unaona tu kabisa nikiishi kwa haki hapa nitapoteza hivi, nitapoteza kile. Lakini kuna wakati huo huo kuna kuja na sauti pembeni inakwambia hivi ningevipata vingeongeza nini kwenye maisha haya?
Ndio. Kweli.
Kwa sababu utamu wa kuishi ni uzima na amani.
Ehe. Amen.
Uzima. Maisha yakijaa uzima, maisha yakawa na amani, huo ndo utamu wenyewe. Wengi wanajua katika wingi wa mali, katika wingi wa mali anatafuta amani. Eti atakapokuwa na mali nyingi hatasukwasukwa na maaskari barabarani. Atakapokuwa na mali nyingi wenye cheo watamheshimu kwa sababu atakuwa anategemea mali yake. Lakini anashangaa mali anapata, kuna watu wanamheshimu na kumwogopa, ila moyo wake unahangaika. Moyo wake unahangaika. Haleluya. Hii ni kwa sababu tulizo la kweli la moyo wa mwanadamu haliko katika mali.
Amen.
Tulizo la kweli la moyo wa mwanadamu haliko katika vyeo. Najaribu kuangalia, naona spidi, moyo wangu umejaa huzuni nyingi sana. Yaani ninavyoona spidi sasa, wanasema ni kipindi cha uchaguzi, ni wakati wa kura za maoni. Naona watu wanakimbizana huku na kule, wanatafuta vyeo kwa sababu kwenye cheo kuna ulaji kule, kwenye cheo sijui kuna heshima. Nikasema Mungu, naomba tusaidie.
Sana.
Wanadamu wamekosa kitu halisi, wanakimbilia na hewa, wanakimbilia hewa, wanakimbiza hewa, wanakimbiza upepo, ubatili mtupu.
Eh. Hewa.
Baba zao wako, ndugu zao wamekaa kwenye ubunge zaidi ya miaka 20, bado mioyo yao inahangaika. Lakini leo, mpaka leo watu hawana uhakika wa ni wapi penye tulizo. Wanaona kuitwa mheshimiwa ndo kuna tulizo, lakini wakati kuna tulizo la kweli ambalo haliwezi sasa kufunuliwa kwa maneno tu. Nasema Mungu, Mungu tusaidie. Ile picha ya wokovu ulioleta iwe dhahiri, watu wapunguze mateso walionayo, watu watoke kwenye mateso walionayo, kwa sababu hata ubunge wenyewe ukipata hujamaliza, hata ukipata hujamaliza, vidonda vya tumbo viko pale pale, shinikizo la damu liko pale pale, mkeo au mumeo kukuta amechepuka kuko pale pale, kwa sababu kadri mali inavyoongezeka ndivyo shetani anavyowekeza sana mfadhaiko kwenye maisha ya mtu.
Pale pale.
Mali haina tatizo, cheo hakina tatizo. Tatizo liko kwenye aina ya mtu anayepokea cheo au anayepokea hiyo mali.
Kweli.
Kama moyo umeharibika, mali huja kuharibu zaidi, cheo huja kuharibu zaidi. Ndio maana sehemu kubwa ya wanaokuwa na cheo kinawasaidia sana kuwa malaya sana. Na katika akili ya kutaka kufanya umalaya, anahisi ndo kazi ya cheo inaweza ikamfanya akapata mwanamke wa kila namna. Lakini atakapopata huyo mwanamke, anakuta moyo wake na akili yake zinamwambia wewe miongoni mwa watu wasio na akili kabisa, miongoni mwa watu wa ajabu wa hovyo, wewe umo, hiki ulichokifanya mpaka sasa unajipongeza. Sema hapana, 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 hapana. Yaani hata sielewi nilianzaje kufikiri haya. Shetani yule anaanza kumwambia, ndio maana wanasema huna akili kabisa. Amen. Yaani sio cheo ambacho kinaweza kikatuliza moyo wa mtu.
Kabisa.
Cheo kwa sehemu kubwa kitakusaidia tu kuwa malaya. Amen. Mali zitakusaidia tu kwa malaya. Kama sio wewe, zitavisaidia vitoto vyako au mke wako. Kwa sababu cheo, mali vitakusaidia kununua flat screen, vitakusaidia kununua simu za gharama, na zile simu vitoto vyako vitaangalia picha chafu mle ndani.
Oho.
Kwenye flat screen vitaangalia Vitaangalia filamu mule ndani. Kwenye zile filamu kunaonyesha muda wote, yani hakuna filamu inayonoga isipokuwa imechochea zinaa. Kwa hiyo unaleta kitu kana kwamba ni cha kuburudisha familia, kumbe ni kitu cha kuharibu familia. Kwa unakuja kuona utajiri wowote na cheo chochote ambacho chini yake msingi sio Kristo Yesu, hicho kinakuja kuleta vidonda kwenye moyo. Lazima kije kuharibu familia. Kama sio kuharibu familia, kumharibu aliyekipata. Lakini chenyewe cheo hakiji bure, wala mali na utajiri haviji bure. Vikiingia lazima vilete tatizo.